Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Ataeleza ni kwa vipi Simba wanafaidika, lakini wale frequency flyer wetu na michezo ya Simba bila kutoa hata senti 5 kwa makubaliano yetu na Simba. Kwa hiyo kwa kweli ni aina mpya ya mashirikiano tunapozungumzia katika kutangaza na kuinua biashara za hizi kampuni mbili. Hatutaki tuchukue maneno mengi sana, lakini nafikiri pia nichukue wakati huu kuwashukuru wana Simba wote, uongozi wao, na kuwatakia Simba Day nzuri, watoke wote waje waone hiyo Simba Day. Sasa baada ya hapo nafikiri nimkaribishe Barbara naye azungumze kuhusiana na tukio hili. Asante.
Asante sio. Za asubuhi jamani, wote hamjambo?
Hatujambo.
Yes. Kwanza ni shukuru ATCL na CEO kwa ushirikiano wa kipekee. Tulianza mazungumzo mwezi wa 4 kama alivyosema mwanzo, mjadala ilikuwa refu ili upande zote mbili tufaidike. Leo Simba inaingia katika makubaliano na ATC kuwa official airline partner of Simba Sports Club. Air Tanzania will be the official airline partner of Simba Sports Club. Popote tunaposafiri, tunasafiri ndani ya nchi na Air Tanzania. Ni wajibu wetu kuwatangaza na pia wajibu wao kutusaidia. Airline partner ina maana mbili. Mwenye ndege anafaidika upande wa masoko, marketing, sales, but upande wa club pia tunafaidika upande wa discounts, payment plans, structured payment na kadhalika. Thamani ya contract hii, tulikuwa nafanya mahesabu na Bwana Fedha upande wa ATC, walisema thamani ya contract hii imezidi milioni 400. Upande wa ATC imezidi milioni 400. Simba itafaidika kwenye maeneo mbalimbali. Tutapata ticket kadhaa bure tunaposafiri, tutapata ticket discount tunaposafiri, tutakuwa kwenye program mbalimbali, tutakuwa specific line of credit, na pia any programs ambao tutakuwa nazo na ATC tutapata all the programs. Kuna program maalum ATC wametangaza inaitwa ATCL Kibubu. Simba itatengeneza program pamoja na ATC inaitwa Simba Kibubu. Popote unaposafiri na kuna mechi ya Simba hivi karibuni, tunacheza Mara, tunacheza Dodoma, ATC kuna hii program ya Kibubu, na ni wajibu wetu kama wadau wao na partners wao kutangaza. Mshabiki wa Simba popote ulipo, unapoona mechi ya Simba inakaribia, unaweza kuwasiliana na ATC kwenye programu yao maalum ya Kibubu, na sisi tutaiita Simba Kibubu kwenye mechi zetu. Unaweza kulipa asilimia fulani ya ticket na unalipa kidogo kidogo ili upate huduma. So leo tunatangaza rasmi kwamba ATC ni official airline partner wa Simba Sports Club. Ni jambo la kihistoria. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, haijawahi kutokea shirika la ndege na club ya mpira wanakaa pamoja, wanaanza mazungumzo ili tushirikiane. Tunawashukuru sana sana ATC kwa kuwa na foresight na vision ya kutengeneza kitu kipya, na pia wao kutambua uzito na ukubwa wa Simba Sports Club na brand yetu, kwa sababu ni wajibu wetu kama wadau kupromote Air Tanzania. Air Tanzania ni national airline ya Tanzania, na Simba pia tunawakilisha nchi. Ndio maana sisi tunapenda, wiki hii tumesema wenye nchi, wenye nchi ndo hawa Air Tanzania, na ni wajibu wetu kama wanasimba kufanya kazi kupromote wenye nchi kama wadau wetu wakuu Air Tanzania. Tunawashukuru sana kuingia katika makubaliano namna hivi, na leo tutaanza zoezi ya kusign contract rasmi kwa miaka 2. Ningependa nimkaribishe Bwana Ezekiel tuendelee na utaratibu wa leo. Asanteni.
Simba ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa kila mwaka. Huu ni mkataba muhimu sana.
Ni mkataba wa miaka miwili, kama walivyozungumza wazungumzaji wakuu wawili, wamemaliza kusaini. Naam, kupigwa picha ya waliosaini, wakuu wa taasisi hizi mbili kubwa kongwe na zinazowakilisha kwa kweli heshima ya nchi ya Tanzania. Naam, Mheshimiwa Matindi na Mheshimiwa BVRBVRA.
Kwamba mkataba iko straight. Kuna idadi ya tickets ambayo ATC wanatoa bure, inamaanisha Simba hailipi chochote, na kuna idadi ya tickets without limit ambao unapata discount as long as unaodhoresha kwamba huyu ni official, huyu ni mjumbe wa bodi, huyu ni management, huyu ni mpiga picha, huyu ni ndo kitu kadhaa. So hamna up limit ya idadi ya watu kusafiri, kwa sababu Air Tanzania hawezi kumzuia mtu kusafiri. But kwenye ticket bure iko very clear kwenye mkataba idadi ya ticket bure, na kwenye discount as long as wako kwenye group ya Simba. Leo nasema Simba tuna watu 40 wanasafiri, wale watu kadhaa wanapata bure na hao wengine wanapata discount. Tukiorodhesha kabla ya safari kwenye system inatambulika na process inaendelea. Hatubani kwenye idadi ya watu kusafiri na ATC.
Sawa,
Specific ni wangapi?
Kusafiri. No, hamna limit. Idadi ya watu kusafiri na Air Tanzania hamna limit.
sawa, swala Matindi.
Niongeze hapo kidogo kwa hapo kwanza, kabla sijajibiwa ya kwanza, labda unaweza kutusaidia kujua figa, yani mkataba huu utakuwa kiasi gani, yani ni wa kiasi gani kwenda kwenye matangazo yake kwa ujumla?
Ulikuwa unasema ni
Miaka miwili.
ulikuwa ukisema kwa sababu ya barakoa it's B O M ni bilioni 400 milioni, yani kwa sababu ya milioni.
Milioni, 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 milioni. Bilioni.
Nafikiri kwanza hilo la kwanza, tunaposema tiketi bure sio tiketi bure kwa value. Kama alivyokuwa amezungumza BVRBVRA mwanzo, alisema sisi tunataka tuipe Air Tanzania value. Kwa hiyo katika ule mkataba kuna mambo mengi sana ambayo tumekubaliana. Na ukiangalia sasa thamani inayokuja kwa Air Tanzania na thamani inayokwenda kwa Simba ndio inaipa hiyo idadi ya milioni 426, kitu kama hicho. Na katika hilo sisi tumesema okay, Simba sisi tutawapa hiki hiki hiki, na Simba nao wamesema watatupa vitu fulani. Kwa hiyo kwa kweli sisi hatutoi tiketi bure, zinaenda tiketi ambazo zina thamani, tiketi 10. Lakini Simba hao hao tayari wametuhakikishia kwamba sisi popote tunaposafiri ni nyinyi. Simba hao hao watahakikisha matangazo yao yote yanakwenda kukiwa na ushiriki wa Air Tanzania. Simba hao hao kwa mfano timu yao ya wanawake itavaa jezi ambazo utaona zitakuwa zina logo au hiyo nembo ya Air Tanzania. Na Simba hao hao popote watakapokwenda lazima wataonyesha uwepo wa Air Tanzania. Kwa hiyo ndio maana hasa ya mkataba. Kwa hiyo mkataba sio kwamba yeye anachukua, na ndio maana nimesema imechukua muda mrefu tuzungumze, tujihakikishe kweli haya yanayosemwa thamani yake ndio hiyo, na tumejihakikisha ni kweli na tunafaidika, na ndio sababu tumekwenda. Kuhusu kwamba timu zingine, nafikiri ndio maana tumeita hii ni product. Hii ni product ya Simba waliotuletea. Sasa timu zingine nazo kama zina product zituambie bila kuathiri mahusiano yetu na Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.